Mwili wa wakili Wilbrod Mkono tayari umewasili hapa nchini Tanzania ukitokea kule nchini Marekani ambako alikokuwa anapatiwa matibabu. Na hapa ni nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo waombolezaji wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa familia na wafiwa wote, wakati ambapo wanasubiri mwili huo kuagwa hapo kesho katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam.
Nitatangaza sifa, kuna nguvu kwake Yesu.
Steven Wasira ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya maandalizi ya maziko ya wakili Mkono ambaye ameeleza utaratibu mzima utakavyokuwa, huku ndugu jamaa marafiki wakimzungumzia marehemu.
Kesho tutakwenda Karimjee Hall kuanzia saa 3. Atakayeongoza waombolezaji katika kuaga mwili wa marehemu Nimrod Mkono atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa.
Mtu wenye utu, msomi mzuri, mwenye hekima. Ubora wa kazi zake ulikuwa wa hali ya juu kabisa.
Usichanganye mawili. Na alikuwa ananihusia hata mimi mwenyewe. Usichanganye kumpenda Mungu na kupenda dunia.
Wilbrod Mkono ambaye alizaliwa Aprili 18 ya mwaka 1948 amewahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini na hata kwenye siasa, ikiwa ni pamoja na kuwa mbunge kwa miaka 20, lakini pia hakimu na wakili wa muda mrefu. Alifariki Aprili 18 ya mwaka huu huko nchini Marekani. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.